Wanaomboleza hapo michozi yote, wanalia, wanalia. Na Mnyakyusa anajua kulia. Mnyakyusa analia huko, anaongea kama mvua ndogo ndogo isiyo katika. Unaweza kusema mtu anaongea analia, Mnyakyusa hapo masaa anamaliza Mnyakyusa. Wamelia Wanyakyusa pale, wamelia, wamelia. Mwisho wa saa MC mshereheshaji wa lile tukio anasema, jamani, mtoeni, atakiwa alale huyo, atakiwa alale, anatakiwa aende kwenye nyumba yake ya milele. Hata mkilia haiairishi kutoka mle ndani. Huyu hataki kukaa kwenye hii nyumba. Muda aliyoiandaa hii nyumba umeisha, umeisha. Pesa zako ulizozielekeza hapa sasa unawaachia wengine, ndio wanakuja hapa. Kama watu tungelielewa kuna vitu ambavyo unatakiwa utarelax wewe kama wewe ni kwenye ufalme wa Mungu, sio kwenye ufalme. Biblia inasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo, alafu ni milele.
Amina.
Ni milele. Nani anaweza kuiteka nafasi yako mbinguni mahali Mungu amekufikisha? Lakini kwenye chumba lako la kifalme ulilojenga anaweza kukaa mtu ambaye alikuwa ni adui yako wewe baada ya kufa. Anaweza kukaa kwenye hiyo na huna cha kufanya. Watu wanasema kuna mazuri, huna cha kufanya. Sasa hiyo washakupeleka kule na wamezika pale, unakuta watu wanapanda tu kidogo kidogo kwenye kaburi, watu wanarusha mchanga, unashangaa watu wanasogea, wanasogea, maana yake wanakushindilia usije ukatoka. Hawezi kutoka, ndio imeenda hii. Moja ya jambo ambalo watu wa Mungu tuliopata hii neema tungelikuwa tunafanya ni moja ya mambo haya ambayo si tumedanganyika na hivi vitu vya ulimwengu, alafu vimeisha kutumaliza na kutudhoofisha kabisa. Bwana Yesu.